Mradi wa REGROW ni mradi wa miaka 6 wa serikali kupitia fedha za Benki ya Dunia, dola milioni 150, na utatekelezwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na Morogoro katika pori la akiba la Selous. Kwa sababu mradi sasa umeanza, kuna kamati ya uendeshaji inayofanya maamuzi mbalimbali, masuala ya manunuzi, namna ya kupanga utekelezaji na kadhalika. Na kamati hii wajumbe wake ni makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali zinazohusika na mradi huu. Tulifanya kikao cha kwanza mwezi wa tatu, lakini tumeamua tufanye kikao cha pili hapa Iringa ili tupate fursa ya kuwashirikisha viongozi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo tumewaalika makatibu tawala wa mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, lakini tumemwalika katibu tawala wa mkoa wa Katavi na Morogoro vile vile, kwa sababu katika awamu ya pili ya REGROW tayari Katavi imetajwa katika maeneo ambayo inabidi tupanuke zaidi kwa ajili ya mradi huu. Kuna maeneo ya mradi ambayo utekelezaji wake unahitaji kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kuwawezesha. Kwa hiyo tutahitaji viongozi wawe na sisi kwa ajili ya kufanya ile miradi ambayo inawajengea wananchi uwezo wa kunufaika na utalii katika maeneo haya. Lakini kuna maeneo mengine vile vile ya utekelezaji, kwa mfano ujenzi wa kituo cha utalii hapa Iringa na kadhalika. Lakini tumesema tutumie fursa hii vile vile kuzungumza na makatibu tawala kuanza kufikiria kwanza mikakati bora zaidi ya kuvutia utalii katika maeneo ya kusini, na hasa kuangalia namna ya kuboresha maonyesho ya Karibu Kusini ili yawe mazuri zaidi na yawe ya kimataifa vile vile. Na tumekubaliana tutazungumza hatua ya pili ya REGROW tutakapotaka kuongeza mradi wa REGROW huku kusini, Katavi na Morogoro, tunataka miradi gani itekelezwe. Tunataka awamu ya pili ya REGROW iongeze shughuli nyingi zaidi katika maeneo haya. Tunataka REGROW ipanuke kwenda magharibi mwa Tanzania, iende kanda ya Ziwa na hasa katika hifadhi za taifa mpya ambazo Mheshimiwa Rais anazitangaza katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Kwa kesho tutafanya sasa kikao cha kamati ya uendeshaji. Kwa hiyo tumewaalika vile vile makatibu tawala wakae pale kwenye kikao waone tunavyofanya maamuzi ili watusaidie vile vile kusimamia utekelezaji katika maeneo haya. Tunafurahi, tumepokewa vizuri sana. Maneno ya mkuu wa mkoa yanatia moyo sana, na nimemuona katibu tawala wa Iringa na wale wenzetu wote pale wanachangamkia kuhakikisha kwamba watasimamia utekelezaji wa mradi huu, na vile vile wote watarudi katika mikoa yao kwenda kuangalia vitu gani tubuni ili awamu ya pili ya REGROW iendelee kukidhi mahitaji ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Morogoro, Katavi, na sisi wizarani tutaendelea kuzungumza na wenzetu wa mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi ili REGROW itawanyike maeneo yale. Lengo letu kubwa ni kutawanya fursa za utalii nchi nzima. Utalii sasa hivi umekaa zaidi kanda kaskazini, na tunataka hata kule kanda kaskazini utalii uongezeke maradufu, lakini tunataka vile vile kwa kiwango kile tunachokiona kanda ya kaskazini tukione kanda ya kusini, tukione magharibi, tukione kanda ya ziwa, tukione kwenye ukanda wa pwani. Nchi hii ina fursa nyingi sana. Kubaki katika eneo moja tu kwa ajili ya utalii tunajinyima sisi wenyewe, na tunanyima fursa za wananchi wenye biashara na wananchi wanaohitaji ajira katika maeneo haya kuweza kunufaika na utalii wetu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana.